Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bila shaka ulikuwa labda unafahamu kuhusiana na ujio wa kazi mpya kabisa ya Diamond Platnumz ambayo hii bwana ni collaboration ambayo amefanya na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Ciara. Ni kwamba Diamond bwana alitangaza rasmi kwamba kuna ujio wa kazi ya kolabo kati yake na Ciara, na Ciara mwenyewe pia alifanya interview pale The Breakfast Club kule Marekani, na katika interview ambayo Diamond alifa, sorry, katika interview ambayo Ciara aliifanya alionyesha wazi jinsi gani ambavyo alivyokuwa excited kwa kuhusiana na issue ya ujio wa ngoma hii ambayo ngoma inakwenda kwa jina la Low, ambayo inapatikana katika deluxe version ya album yake ambayo inaitwa Sisi. So at the end of the day ni kwamba Ciara tulimuona katika interview akiwa anazungumza kwamba yeye bwana alikuwa yuko very excited kuhusiana na ujio wa kazi mpya kabisa ya Diamond, kazi yake mpya ambayo amemshirikisha Diamond, na akaelezea kwamba kuna vibe mpya kabisa ambayo imemfanya ilete ukuaji mkubwa sana katika career yake ya mziki. Hebu imagine Ciara ana takriban miaka zaidi ya 18 katika mziki wa R&B huko Marekani, lakini baada ya kufanya collab na Diamond Platnumz amesema kwamba baada ya kufanya kolabo hiyo kuna kitu ambacho amekiona, kuna kitu ambacho amejifunza, amepata vibe tofauti na amepata ukuaji katika career yake ya mziki. So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ana uwezo wa kufanya revolution sio tu hapa Tanzania mpaka katika mziki wa R&B huko Marekani, kwa sababu mmoja kati ya wadada wakali kabisa katika mziki huo ameappreciate mchango wa Diamond Platnumz katika project zake. So Ciara na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Low tayari imeshatoka na kama ilivyokuwa imeahidiwa kwamba tarehe 25 Agosti ambayo ndo siku ya leo ngoma hii itatoka, na of course tayari imeshakuwa released. So hapa page mbalimbali zimekuja kuzungumzia hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba Ciara ameachia kolabo yake na Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Low. Hatimaye mwanamuziki kutoka nchini Marekani Ciara ameachia kolabo yake na Simba Diamond Platnumz walioipa jina la Low. Kolabo hii inapatikana kwenye deluxe version ya albamu yake inayokwenda kwa jina la Sisi. Kolabo hii inaonyesha wazi jinsi tasnia ya mziki wa Tanzania inavyozidi kukua na kuvuka mipaka ya kimataifa, kwani Ciara ni moja kati ya wasanii wakubwa kabisa waliowahi kuweka rekodi mbalimbali kubwa kwenye mziki na kuheshimika kwa mchango wake mkubwa katika mziki wa R&B na pop huko Marekani na duniani kote. Albamu hii ya Ciara inayokwenda kwa jina la Sisi ina kolabo na mastaa tofauti tofauti kama vile CHISS Brown, Tyga, Diamond Platnumz, Busta Rhymes na wengine kibao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo usije ukachukulia poa kwamba hiyo album ya Ciara ukadhania kwamba labda hakuna wasanii wakubwa wa Marekani. Natakiwa ufahamu kwamba katika album hiyo ya Ciara ambayo inakwenda kwa jina la Sisi, bwana, humo kuna kolabo na CHISS Brown. Ni kwamba Ciara amefanya kazi na CHISS Brown humo, amefanya kazi na Busta Rhymes, amefanya kazi na wakina Tyga, lakini pia katika hizo kolabo zote ambazo Ciara amezifanya pia vile vile kuna kolabo mahususi kabisa, hiyo hapo inakwenda kwa jina la Low, ambapo humo ndani bwana amemshirikisha Diamond Platnumz. Umeona bwana eh? Na hapa Baba Levo amekuja kucomment hapa, ameandika Lukuga on top. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, upande huu tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu bwana sema Watanzania wana roho mbaya mno, hebu mpeni mwana maua yake. Ni nani aliwahi kupeleka mziki duniani kama Nasibu? Kuna mtu ameuliza. Kwa mtu mwingine hapa Mose Iyobo amesema kwamba bwana, kama ni kumeze au ni kutafune. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Mose Iyobo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kwani Ciara bado anafanya mziki? Kwa sababu kwamba bwana hakuna wimbo hapo, labda power tu. Kuna mtu amesema bwana, kila nikiwaza zile itikadi za kwenye hii chupa Big Simba ametisha. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kumtetea Harmonize ni kazi sana siku hizi ukitizama mabalaa anayoyafanya Diamond. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, au Diamond ni alien, sio binadamu wa kawaida, hivi vitu anavyovifanya ni extraordinary. Kwa mtu mwingine amesema bwana, Lord have mercy, kila song hilo neno lipo. Wadau hapa wanakuja wanakuambia kwamba kila nyimbo ambayo Diamond anayoimba bwana, lazima utasikia hilo neno la Lord have mercy, yani Mungu tuhurumie au Mungu kuwa na huruma. Okay, mtu mwingine anasema kwamba bwana, yeye atengeneze hit song tu, haya mambo ya Grammy yameshashindikana. Kwa sababu bwana Mondi ni kama Mondi kaandika asilimia 70 ya huu wimbo, kuna mtu anayebisha?
Na kama anabisha alikuwepo? Kwa mtu amekuja kuuliza hapa, amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye amesema kwamba bwana Diamond hanaga mistari mingine ya kuimba na wasanii wa Marekani zaidi ya Lord have Mercy kila siku Tanzania. Ni Conboi Karabino na mistari yake ya mnyama au ile ya Matrana. Hapo amezingua sana. Kwa mtu amezungumza hivyo kwamba naona hapa kuna watu wameanza kucomplain kwamba Diamond katika nyimbo zake za Kiingereza kuna mstari lazima utausikia ambao ni Lord have Mercy. Yaani huo mstari lazima usikike katika kila kolabo ambayo Diamond amefanya na Wamarekani. Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, watu wanadhani eti hiyo Lord have Mercy ya Diamond Platnumz kaiweka kwa bahati mbaya, lakini ni kwa makusudi, watu fulani waongee. Simba amefanya hivyo makusudi, subirini muone. Aha, kuna wengine wanasema kwamba Diamond amefanya hivyo purposely. Kusema Lord have Mercy ni kawaida. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka, huyu anaitwa Kibuta_we, amekuja hapa ameweka comment yake. Ameandika kwamba kwa ushauri tu kwa wanamuziki wa Tanzania kama vile Alikiba na Harmonize na wengine, fanyeni tu mziki ili sisi mashabiki zenu tuendelee kusikiliza mziki mzuri, ila msifanye mziki kwa mashindano tena. Mtu mwenyewe mnaoshindana naye huyo Diamond Platnumz, hapana kabisa, huyu ameshachaguliwa na Mungu na hakuna kingine. Naona tu hakuna kingine nachokiona hapa, tuacheni utani. Kwa mtu ameandika hivyo akasema kwamba bwana, tunaomba tu kijisehemu tumjengee Diamond sanamu. Ameomba hapa BASATA kisehemu Diamond ajengewe sanamu kwa jinsi anavyopeperusha bendera ya Tanzania, sio kazi nyepesi. Umeona bwana eh? Wadau bwana wanakwambia kwamba hawa wasanii wengine waendelee tu kutengeneza mziki mzuri kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania, lakini kiswa katika upande wa suala la kupeperusha bendera ya taifa kimataifa, yani bendera ya Tanzania kimataifa, hilo swala bwana ni Diamond ameumbwa kwa ajili ya kulifanya hilo swala tu. Umeona bwana? Na pia vile vile amependekeza kwamba itakuwa jambo la heri iwapo kama BASATA ikatafuta sehemu yani zile roundabout mojawapo ikawekwa sanamu la Diamond Platnumz kutokana na mchango mkubwa ambao ameufanya katika hii nchi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, unazungumziaje issue ya Diamond Platnumz kupata nafasi ya kushirikishwa katika album ya CIARA kupitia wimbo wa Low, ambapo albamu hiyo ya CIARA ina makolabo mengine kama vile wakina Tyga, Busta Rhymes na CHISS Brown. So Diamond naye pia ameingia katika hiyo listi ya collaborations za CIARA, huku kuna CHISS Brown, huku kafanya kazi na Busta Rhymes, huku kafanya kazi na Tyga, lakini pia huyo huyo CIARA akaamua pia afanye kazi na Diamond. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.